Metacha Mnata, golikipa wa mpira amenijia mikono mipya. Ameona balaa langu. Nimedive kule, mdive huko, akasema mwanangu fanya mazoezi mwakani msimu ndio umeisha huo. Wakala wangu huyu hapo. Msimu ujao nipo hapa.
Okay. Sawa. Lakini kama ulistaafu kucheza mpira wewe ukasema hutaki tena.
Nimeona kama watoto watamasiala watoto. Kwa narudi. Metacha ameniambia bwana wewe rudi, chukua mikono hiyo. Mikono yako sitaki, chukua hii. Hii imecheza AFCON.
Of course. Mechi gani?
Sio na kinembo hii.
Kweli. Hongera sana. Okay. Kwanza umejisikiaje kushiriki hii kitu? Unajua mara kwa mara unashiriki. Mwaka huu imekuwaje kwako?
Ya mwaka hii imekuwa kubwa zaidi. Yaani kwa sababu hata mwitikio wa watu mwaka huu umekuwa mkubwa tofauti na miaka mingine yote. Hata mechi ya leo ilikuwa na challenge kubwa sana. Ila tu Samatta analipania sana. Kama sio kapania kama vile sio mechi, sio charity.
Hii bana.
Yaani kataka sijui kaona kama sijui.
Inabidi watu wa kawaida tu, lakini kachukua hii.
Kapania kweli, kapania.
Hii imejifunza nini kwenu?
Tumejifunza kwamba sasa hivi vita ni vita. Kwa msimu ujao sasa sisi tunaweka vita tu.
Okay. Sawa. Tuende kwenye timu yako ya Simba. Sasa hivi watu wanakutazama wewe ndio umebaki yani kama msanii pekee ambaye anashabikia Simba. Hiyo unaichukuliaje? Kwamba sasa hivi Simba imebaki na Tundaman peke yake. Unajua unakutana nazo hizo mtandaoni.
Yaani mimi kwenye swala la kuimbia Simba, hata aje Chris Brown.
Okay.
Yaani hawezi kuniweza. Mimi nimecheza mpira muda mrefu. Najua nyimbo za mpira zinaimbwaje, najua mashabiki wa mpira ili waenjoy nyimbo gani ziwaimbiwe. Mimi Tanzania hii kwenye swala la mpira uniletee mtu yoyote pale. Yaani wewe chukua msanii yote unamjua wewe ana mashabiki wake wa timu nyingine, mimi ni mashabiki wangu wa Simba. Atapotea mchana kweupe.
Sasa wasanii wanakimbia upande wa Simba, unaona kama kufanyi vizuri. Diamond kakimbia, Mario pia alikuwaga huko.
Ndio ulivyo bwana. Manchester amechukua Manchester bonge la timu, lakini sasa hivi tunapata tabu. Point kubwa kwenye swala la mpira lilivyo, lazima uweze kuvumilia maumivu ya timu ambayo yanatokea. Kwa point kubwa sisi tumeteleza. Sisi miaka miwili tu. Sisi tumechukua kama miaka minne, tumechukua miaka miwili. Kwa hiyo hata sisi kama sisi, mimi mwimbaji wa Simba, nataka nitafute ngoma za kuwapa hope mashabiki. Mashabiki wa Simba niwape hope kwamba bana tumeanguka lakini tunainuka na tutasimama tena vizuri. Kwa point kubwa ni kwamba mshabiki anayama, huyo si mshabiki mandazi.
Asante kwa Okay.
Hawezi kuhama. Hawezi kuhama timu.
Okay, umetisha bro.
Hamna noma.